Taswira ya Simba ijayo bila shaka umeanza kuiona katika mechi tatu za hivi karibuni dhidi ya APR ya Rwanda, Simba Day, na dhidi ya Young Africans katika mchezo wa nusu fainali Ngao ya Jamii, bila kusahau dhidi ya Tabora United Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi hizi tatu zinaonyesha maendeleo ya Simba mpya, Simba ya Fadlu Davids, Simba ya wachezaji wapya 14, Simba ambayo inatamkwa kuwa ni Simba ya kizazi kipya, Simba ya vijana. Ukiniuliza nimeionaje Simba katika mechi hizi tatu, nitakwambia yajayo yanafurahisha. Simba ya Fadlu Davids imepimwa na timu sahihi kiviwango, na hata uwezo alioonyesha ni sahihi na ni dalili njema kwa Simba ikitimia basi itakuwa unstoppable. Nasema ikitimia kwa sababu kwa sasa bado haijatimia. Simba ya Fadlu ina mapungufu 6. Haya ndio mambo ambayo kama timu, kama benchi la ufundi wanatakiwa kupambana nayo kwa hali na mali kuhakikisha yanamalizwa mapema ili Simba ipate kurudi kwenye ule ubora wake tuliouzoea. Je, ni mambo gani hayo? Nimeyagawanya katika makundi makuu mawili. Kuna yale yanayomhusu kocha Fadlu Davids na kuna mengine yanakihusu kikosi kizima. Lakini yote kwa yote ni jukumu la benchi la ufundi kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa ndani ya mechi 5 hadi 10. Uchambuzi kama huu siku zote hupewa shavu na watu makini, na leo mezani wapo Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa ni mabingwa wa kutibu magonjwa sugu kwa kutumia dawa asilia.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume, na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba, kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205, ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Fernandez anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli. Fernandez Mavambo anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli.
Moja kati ya vitu vinavyomtesa kocha Fadlu Davids ni kutojua upi ni muunganiko sahihi wa viungo wa ulinzi. Simba ina Mzamiru Yasin, ina Fabrice Ngoma. Wawili hawa walianza dhidi ya APR. Timu ilishindwa kabisa kuwa bora kiushambuliaji, kiulinzi na hata wakati wa build up. Kipindi cha pili Fadlu aliingia nao Okejepha na Deboha Fernandez Mavambo. Bado nao akaonyesha madhaifu makubwa. Katika mechi dhidi ya Yanga, eneo la kiungo wa ulinzi ndilo lililofanyiwa mabadiliko makubwa kuliko maeneo mengine. Walianza Diboha na Mzamiru, kisha baadaye akaja Okejepha na Ngoma, lakini bado Simba haikuwa bora na kocha Fadlu akakosa kile anachokitaka.
Je, shida ni nini?
Shida ni hii hapa. Kiungo wa ulinzi ni pivot. Huyu ndiye anayefanya timu imudu kwenda maeneo yote huku ikiwa imeunganika. Huyu ndiye anayeseti mdundo wa timu. Timu zote duniani chini ya makocha wakubwa, mchezaji pivot huwa ni mmoja, fundi akiwa na mpira na mzuri wa mikimbio bila mpira. Huyu kazi yake ni kuhakikisha timu inakuwa na smooth build up kutokea kwa golikipa wake, lakini pia huhakikisha anasambaza mipira maeneo yote ya uwanja. Pivot huyu husaidiwa kwa ukaribu na box to box midfielder ambaye kiufundi anatakiwa Kuwa mchezaji wa work rate kubwa, mtukutu bila mpira na fundi akiwa na mpira. Huyu kazi yake ni kumzunguka pivot na kuhakikisha hawi na kazi kubwa kiulinzi. Box to box anatakiwa kuwa mtu wa kashikashi. Kashikashi zake zimrahisishie pivot kufanya clearance nyepesi kwa mipira za gao, lakini pia box to box anaruhusiwa kwenda juu zaidi ya uwanja kwa maana ya box la mwisho, box la ushambuliaji, na ndiyo maana akaitwa box to box. Kwa Simba ya Fadlu Davids hii ni tofauti. Simba haina mchezaji anaitwa pivot, isipokuwa ina wachezaji wawili kwenye eneo la pivot. Wanakaa mstari sambamba, wanapanda wote, wanashuka wote. Na hapo ndipo makosa mengi huanza kuzaliwa. Ni rahisi kwa wapinzani kuwakuta kwenye chumba namba 14, yaani nyuma ya viungo hawa wawili. Lakini pia ni rahisi kwa wapinzani kupiga break line passes katikati yao na kulifikia eneo hili kirahisi. Na hivi ndivyo Okejepha na Diboha Mavambo wanavyocheza. Nieleweke vizuri hapa. Dhambi kubwa anayoifanya Okejepha na Diboha ni kukosekana kwa mchezaji wa mwisho. Wote wanafanya jukumu moja, wote wako eneo moja, na ndiyo maana wanakaa sambamba. Huu ni udhaifu mkubwa, na ukitaka kuona ni siku Simba ikikutana na timu nzuri. Binafsi naamini kocha Fadlu Davids siku akimwamini Yusuf Kagoma ndio siku eneo hili litakaa sawa. Kagoma anaweza anza kama pivot, kisha juu yake anaweza anza yeyote kati ya Ngoma, Diboha, Mzamiru au Okejepha.
Fernandez anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli. Fernandez Mavambo anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli.
Simba imeshusha mshambuliaji mwingine, Leonel Christian Ateba. Ujio wake unaweza kuongeza confidence zaidi katika eneo la ushambuliaji. Lakini ukweli ni kwamba Simba inachokosa katika eneo la ushambuliaji ni balance katika eneo la kiungo na ushambuliaji. Hujanielewa bado? Ipo hivi. Katika mechi nne za Simba dhidi ya APR, dhidi ya Yanga, dhidi ya Coastal na dhidi ya Tabora United, Fadlu alianza na Dese Mukwala kama mshambuliaji wa mwisho. Lakini kiuchezaji, Mukwala sio mshambuliaji wa kusimama pale juu. Mukwala kama Dube, mara zote hupenda kupokelea mipira akiwa pembeni. Mukwala anapiga hadi cross. Timu inaweza kuanza na mshambuliaji kama Mukwala, lakini ili matokeo yapatikane ni lazima eneo la kiungo liwe na wachezaji wenye hulka ya kuingia kwenye boksi, wenye hulka ya kufunga magoli hata nje ya boksi. Hii ndio maana ya balance, kwamba hata kama mshambuliaji asiwe na makali, basi anatakiwa kutengeneza mazingira kwa wachezaji wa eneo la kiungo kufunga magoli. Itazame eneo la kiungo, lina Ahoua, ni mchezaji mzuri, ana kitu, lakini anahitaji kuwa huru zaidi. Yaani hatakiwi kupewa majukumu mengine kwa sababu ili afunge anahitaji nafasi kubwa zaidi. Tazame Joshua Mutale Budo, ni machachari kwenye kukokota mpira, lakini sio hatari kwa sababu anazuirika kirahisi. Kocha Fadlu anatakiwa kudili kwanza na eneo la kiungo. Viungo wake wanatakiwa kuwa bora kwenye kupiga mashuti kuliko kukokota mpira kwa umbali mrefu. Akifanikiwa kwenye hili, Simba itapata magoli ikiwa na Dese Mukwala na Koblan, huku Leonel atakuwa kama nyongeza. Yanga msimu uliopita top scorer alitoka katika eneo la kiungo. Viungo kama Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli na hata box to box Mudathir Yahya Abbas walifunga magoli mengi kuliko Mzize na Musonda. Hii ndio balance ninayoizungumzia, kwamba unaweza kuwa na eneo la ushambuliaji butu lakini ukawa na eneo la kiungo bora na timu ikapata magoli. Kocha Fadlu Davids asisahau hili.
Fernandez anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli. Fernandez Mavambo anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli.
Kwenye timu, neno muunganiko linamaanisha kuwepo kwa njia maalum za mpira na mikimbio ya wachezaji. Timu iliyounganika haipigi kelele za mdomo, bali kila mchezaji anajua beki wa pembeni kulia akiwa na mpira ni nani, anatakiwa kuwa wapi na kwa nini. Kocha anatakiwa kutengeneza hizi njia au patterns. Hili likikamilika, utaiona Simba ikipiga pasi hadi 20 bila kuporwa mpira. Kwa sasa ubora wa Simba upo kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na ndiyo maana unamuona Mavambo fundi, unamuona Budo fundi. Kwa nini? Sababu wana vitu vingi wakiwa na mpira. Fadlu anatakiwa kupambana sana kwenye hili kwa sababu hii ndiyo roho ya mafanikio ya timu kiulinzi na kiushambuliaji. Timu isiyo na muunganiko inafungika kirahisi, inafungwa na timu yoyote ile.
Fernandez anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli. Fernandez Mavambo.
Na mali kwa maringo kweli kweli.
Mpira una vipindi vikuu vitatu, timu ikiwa na mpira, timu bila mpira na vipindi vya mpito. Vipindi vya mpito vimegawanyika mara mbili: vipindi vya mpito chanya, muda mchache baada ya kupora mpira, na vipindi vya mpito hasi, muda mchache baada ya kuporwa mpira. Simba changamoto kubwa ni katika vipindi vya mpito hasi, muda mchache baada ya kuporwa mpira. Reaction yao sio ya haraka, sio wepesi wa kuziba njia za wapinzani kupitisha mpira, lakini pia hawafanyi marking nzuri kwa yule mwenye mpira na yule anayetarajiwa kupokea mpira. Tazama goli la Maxi Mpia Nzengeli, zimepigwa pasi 15 kabla ya kufungwa. Maana yake kipindi chote hicho Simba walikuwa wakishindwa kufanya marking nzuri.
Dr. Khalid Aucho, good pass nzuri sana hii. Duke Abuya, Mede Mede Shadrack Sakaboka, Abuya Profesa, inapenyezwa pasi ile. Duke Abuya anamwekea Profesa, nipe mali, kaitupa tena kwa Pacome Zouzoua, inapenyeza nafasi nzuri sana ile. Oh, wow!
Ishu nyingine ni vipindi vya mpito chanya. Ni kweli wakiunasa mpira wanaonyesha reaction nzuri ya kushambulia, lakini kukosekana kwa muunganiko kunawafanya washindwe kupiga pasi za 1-2 za kwenda mbele zaidi. Badala yake ina Mutale wanajikuta wanakokota umbali mrefu na matokeo yake ni kuporwa au kufanyiwa madhambi na shambulizi la kushtukiza linafia hapo. Kocha Fadlu anatakiwa kulimaliza na hili.
Fernandez anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli. Fernandez Mavambo anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli.
Timu nyingi hupenda kuwa na wachezaji vijana kwenye kikosi chake, lakini shida yao kubwa ni kukosa ukomavu. Hawawezi kuhimili presha kubwa. Yaani ikitokea timu imetanguliwa kufungwa, basi kurudisha goli huwa ni kazi ngumu. Lakini pia hata ikitokea wanaongoza kisha magoli yakasawazishwa, basi ni rahisi kwao kuongezwa zaidi kuliko wao kuongeza. Hii ni ishu ya kisaikolojia zaidi. Lakini pia lazima wachezaji wakongwe wawe wanawekwa kama sehemu ya kikosi ili japo waongoza wachezaji wadogo namna ya kufanya katika mazingira ambayo pressure huwa ni kubwa. Ukitaka kuielewa zaidi pointi hii, katazame tena mechi dhidi ya Yanga. Kuna wakati unaona timu haijui ifocus wapi, wazuia Yanga wasiongeze goli au ipambane ipate goli. Mwisho wa siku, benchi la ufundi ndilo lenye kazi kubwa zaidi kuhakikisha linatia pressure wachezaji wake kufanya kile kinachopaswa kufanywa kwa wakati sahihi.
Fernandez anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli. Fernandez Mavambo anaondoka na mali kwa maringo kweli kweli.
Leo hii ukimuuliza kocha Fadlu kipi alifanikiwa zaidi dhidi ya Yanga, atakwambia ni kuwazuia wachezaji muhimu wa Yanga kama Aziz Ki kutoonyesha makali yake. Ni kweli game approach huanza na namna ya kuwazuia wachezaji muhimu wa timu pinzani, lakini approach iliyo bora zaidi ni kuzuia mbinu na ubora wa wapinzani, kwa sababu timu bora zina mchezaji bora zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ni ngumu kuwa na approach ya kuzuia mchezaji mmoja mmoja, na hii kiukweli haitowezekana. Hivyo hii ya Fadlu ni approach nyembamba, approach ya kufungwa, kwa sababu unamzuia Aziz Ki lakini anakufunga Maxi Mpia Nzengeli. Fadlu anatakiwa kufocus kwenye ubora wa timu yake na wapinzani kwenye nyakati tatu, wakiwa na mpira, bila mpira na vipindi vya mpito. Lakini pia katika mipira ya kutenga, yaani set pieces, anatakiwa kuja na mbinu za kuhakikisha wapinzani hawafurukuti. Binafsi naamini Simba ikikamilisha mambo haya sita ikayaweka sawa, basi amini kwamba ule ubora wa Simba uliozoeleka utaanza kuonekana, lile daraja la Simba utaliona. Niambie, umeuelewa uchambuzi huu? Kama jibu ni ndio, subscribe kisha tukutane kwenye jiwe lingine. Hadi wakati mwingine, kwaheri.